Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuanzie kwenye kesi yetu ya kwanza na tunazungumza mechi ya siku ya jana ambayo ilikutanisha Simba uwanja wa Benjamin Mkapa hapo.
Dhidi ya Tunisia.
Yes, dhidi ya Tunisia wale wakina Sfaxien. Na kwenye mechi ile tunafahamu zile vurugu ambazo zilitokea. Lakini mchambuzi Jemedari Saidi alikuwa na maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea baada ya mechi kuisha. Jemedari kupitia platform yake ameandika kusema kwa namna yoyote ile haikupaswa kuwa hivi kwa manufaa ya mpira wa nchi. Katika kipindi hiki tunaandaa CHAN na mwaka 2027 AFCON. Ujinga na ushamba huu ni hatari sana kwetu kama nchi. Achilia mbali kwamba tunaharibu miundombinu yetu wenyewe, lakini tumeiweka nchi pabaya au rehani kwamba kuna usalama hafifu sana viwanjani. Amesema mtu mjinga tu ndio ataona saa kung'oa viti na kuwapiga Waarabu wakijificha kwenye ujinga huo, wanatuonea sana kwao, basi hata kwetu nako. Kwamba unaharibu fenicha zako za nyumbani kumpiga mgeni aliyekutukana. Akasema mashabiki wa mnyama hapa hapana, mmetuangusha sana.
Na kwa kuongezea Yusta, shabiki ambaye anaweza kainua kiti, yani kung'oa kitu na kung'oa kiti na kumpiga shabiki mwenzake, ama kuinua mkono wake kumpiga shabiki wa upande mwingine, ni shabiki ambaye hasafiri, ana hiyo exposure ama elimu ya kutoka hapa, labda ametoka mnasafiri mnaenda nje na timu yako, hana. Katoka kwake kaenda kiwanjani, katoka kiwanjani karudi kwake, katoka kwake kaenda kiwanjani, kiwanjani karudi kwake. Lakini hawezi kutoka hapa akaambiwa Simba labda wanacheza sio mbali hapo, tuna Uganda na Vipers ya Uganda. Kama ukisafiri hata mechi moja ama mechi mbili, kuna hali fulani hivi itakuingia kwamba hauwezi kushiriki katika upuuzi ambao umefanyika. Lakini mimi kilichonishangaza kitu kimoja. Kilichonishangaza mimi, yani natafuta linki baina ya kukerwa kilichotokea na kung'oa viti. Yani kitu ambacho hakipo. Yani mimi naungana kabisa Jemedari, ni ushamba na ujinga plus upuuzi ambao umefanyika. Kwa sababu mwisho wa siku leo klabu nimeona leo bango limetoka la kutoka wizarani, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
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 Waziri amesema Bwana Profesa Palamagamba Kabudi ameandika barua, amewatachi Federation na amewatachi na Simba. Wanapaswa watu kulipia yale ule uharibifu uliofanyika.
Uharibifu.
Lakini pia ameenda mbali na kusema kwa sababu uwanja una kamera. What if unaenda pa unanaswa kwenye CCTV kwa 3,000 yako uliotoa, unaenda kuharibu miundombinu.
Mwisho wa mwaka.
Unajua kuna vitu vingine mpaka unasema ni ya watu nafikiria kitu gani? Yaani kwa mpira huu ama kuna mengine. Maana yake isiwe mtu ana lake jambo lakini anatafuta pa kulitua. Tunakuja uwanjani, kimetokea kitu kidogo, unainua kiti, unavunja kiti ambacho yani unajiuliza huyu mtu ametumia akili ipi? Kwangu mimi ni masononeko na masikitiko.
Okay.
Yes.
Hivi.